Hapa tuko maombolezi, hakuna kushangilia na tufurahi, tunalia. Tafadhalini.
Asante sana MC. Rafiki yangu Mandela pamoja na jamii yenu. Mimi nimekuja hapa kusimama na familia hii pamoja na majirani kwa kumpoteza kijana wetu Robert. Na kabla sijaendelea, naomba tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda mrefu, nimekuja nimechelewa. Tulikuwa kule Elementaita, tumekuwa na mambo ya training ya kule kazini, ikabidi tuombe ruhusa wasimamishe. Tukaomba saa 8 tukimbie hapa tukuje tusimame na Mandela, kwa sababu Mandela ni rafiki yangu wa ukweli, si ati ni hii tu mambo ya matanga, lakini huwa tunaongea nafikiria kila siku asubuhi na mapema. Kwa hivyo Mandela, tumekuja kusimama na nyinyi. Mimi sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu wakati umechelewa, haujui yale yamesemwa hapo mbele. Lakini tu nikubalie niseme mawili. Wiki chache iliyopita tulikuwa hapa Salgaa kwa hafla ya kuchangisha pesa ama empowerment ya wananchi wa hapa Salgaa na Mosop na hapa Visoi. Na niseme hiyo mambo ya empowerment ingefanyika mwaka wa 2024. Tarehe tulikuwa tumekata ni tarehe 20 April 2024. Na mambo ya hiyo empowerment vile ilianza wakati Duale alipopatiwa kuwa nominated MCA, akasema anataka kufanya homecoming. Akaambiwa, "Duale, utafanyaje homecoming na wewe ulikuwa hustler hapo Salgaa? Tafuta kitu ya kufanya kwenda pia kusupport hustlers wenzako." Ndiposa wakapanga hizo groups 10 ya Chepseon. Lakini siku chache kabla hiyo empowerment tukawa na ajali ya ndege, ndio tukampoteza Ogolla kule upande ya Marakwet. Hiyo hafla ikasimama. Na tuliporudia mwaka hii tukasema, "Duale, tafadhali panua watu waongezeke." Na hivyo ilipofanyika, formula ya registration ilikuwa ni hivi: unapeana certificate ya group yenu na membership, na walikuwa na bank account, na ikasemekana ya kwamba kama muko watu 50 ama 20 ama 10 ama 100 kwa kila group, ni vizuri mufike hapa. Vikundi yenyewe ilikuwa na members zaidi ya 2,000. Mimi nasema hayo yote kwa sababu juzi Jumapili nilisikia uchungu kiasi nikiwa hapa Salgaa, inasemekana kulikuwa na mobilization ya watu kuja kupigia wengine kelele. Kama kuna kazi iliendelea hapa, mobilization ile ilifanywa hapa siku hiyo. Tulikuwa, mimi sio mgeni hii Rongai, mimi najua watu wa Rongai. Tukakuta vijana kutoka Kipshenan, kulikuwa na vijana kutoka Kapnyang'ale, vijana wa stage kutoka kule Olivine, walikuwa wameletwa kuja kushangilia watu fulani na kupigia watu wengine kelele. Lakini sisi sio wageni kwa siasa. Sisi tukajipanga hapo, wenye walikuwa wanaleta hao vijana, hiyo vijana tulikuwa tunawapindua watuunge mkono. Mwishowe mwenye alipanga akaenda hasara, kwa sababu ile alikuwa amepanga akaumia. Kwa hivyo mimi nataka kusema watu wawache hiyo kelele. Mtu kama anaenda kwa mkutano ambaye hajapanga, alafu iende vile ilienda, awache kulalamika. Wiki iliyopita alikuwa na mpango yake kule Solai, alikuwa na wageni, hatukuenda kwa sababu sio yetu. Kwa hivyo tafadhali watu wawache kutuwekea fitina. Jambo la mwisho hapa hii Salgaa, tumefanya uchaguzi kila mwaka, tunasema siasa ya parking, tunaongea mambo ya hospitali, tulikuwa tunaongea mambo ya zaidi, ilikuwa ni parking na hospitali.
Leo hii tukiongea hospitali inaendelea na gavana ametuhakikishia mwisho ya mwaka itakuwa. Rais ndio hiyo anatusukumia hii barabara na inaendelea vizuri. Lakini shida tuko naye kwa hii barabara. Juzi Ijumaa vijana kule Sobea walikuwa wamefunga barabara, tukakimbia tukafungua. Kuangalia wale ambao wamepatiwa kazi ni vijana wawili peke yake wa kutoka sehemu hii. Wale wengine wote si wa hii sehemu. Kwa hivyo tunasema wale wote ambao watapatiwa kazi kwa hii barabara ya Rironi Mau Summit lazima ni wawe vijana wa kutoka sehemu hii ya Salgaa, Belba kuelekea Sobea, Chepseon mpaka kule mbele. Kama sio namna hiyo, hiyo kazi kwanza tutakwamisha. Tunakubaliana namna hiyo? Hiyo ni haki yetu, vijana wa hapa wapatiwe kazi. Wakati kazi ya rais itaanza hii barabara ingine ya kutoka Salgaa kwenda Matweku, Elburgon, pia vijana wa hiyo sehemu wakule haki yao. Mimi nimemaliza namna hiyo, sina mengi kupita hapo. Leo kambi ya moto kumekuwa na vurugu kutoka asubuhi mpaka saa hizi sijaelewa ni nini. Tukimaliza hapa tutaelekea kule, nasikia hakuna biashara kutoka asubuhi, ni vijana wanakimbizana huko, kikundi hii na kikundi ingine, tunasikia ni mambo ya malumbano ya mashamba. Hiyo tunasema tafadhali ishughulikiwe kwa haraka. Hatujazoea hii Rongai mambo ya tear gas. Tunaomba hiyo mambo iweze ikakomeshwa kwa haraka. Otherwise Mwenyezi Mungu azidi kutubariki.
Imeshikika, kuna mambo ya ID zinaanza tarehe 11. Mheshimiwa Lang'at atatugusia na nasikia wameshikika, ndio maana Mheshimiwa uanze kukaribia.
Mandela, pole sana. Nilikuwa nimeongea na Mburu First Gentleman asubuhi ya leo, akaniambia nikuletee pole yake. Pokea hiyo pole. Na kidogo wakili, hapa Salgaa tuko na shule inajengwa pale na Mburu ndio bwana ya governor. Kidogo tu tupatiane heshima. Wewe omba kura yako pole pole, kwa sababu wewe mwenyewe omba kura yako, lakini heshima tu, heshima ni ya maana. Tafadhali.
Asante sana, tuko maombolezo.